Mwanamume mmoja aliyekuwa kwa wakati mmoja mfungwa katika gereza la Kamiti ameua watu watatu akiwemo mwanamke anayetajwa kuwa mpenziwe.
Mwanamume huyo alimuua mwanamke huyo aliye na umri wa miaka 40 na wana wawili wa mwanamke huyo kwa kuwadunga kisu na kisha yeye kujitia kitanzi. Mauaji hayo ya kutatanisha yalifanyika usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa Makongeni mjini Thika.
Majirani katika mtaa wa Makongeni mjini Thika waliamkia kusambaa kwa habari mbaya kuwa jirani yao amewaua watu wote katika familia yake. Mpenzi wa umri wa miaka 40 wanaoishi pamoja na mtoto wake wa mwaka mmoja unusu, vilevile mwanawe wa kambo msichana wa umri wa miaka 17 aliwaua kwa kuwadunga visu na hata kuwakata shingo.
Mama amedungwa visu mingi kwa kifua. Inaonekana kwa sababu mama anaonekana ako na uzito na ni mzito, na angeweza kumanage kama hajakuwa amemdunga visu. Mdunga visu na tayari alikuwa amemfunga mdomo na mashuka. Alafu baadaye akamfunga huko nyuma, akamwongoza kwa bedroom ya pili. Naye msichana aka scream. After screaming alilashiwa na akamkata shingo.
Baada ya kufanya hayo, jamaa huyo alitoka nyumbani kwenda kumchukua mpwa mwanamke huyo aliyekuwa mjini. Alafu
Akakuja kama amemfunika macho, akifika hapa kwa nyumba akamwambia surprise. Mama msichana kufungua macho akapata watu wamekufa, akapata kuna watu watatu wameuliwa.
aliamuru msichana huyo anyamaze hadi asubuhi kabla ya kuarifu majirani yaliyojiri. Lakini kabla ya asubuhi kufika, Leonard Mwangi Karama mwenye umri wa miaka 30 naye alikuwa ameshajitoa uhai.
Na kijana akasema hangetaka aripotiwe kwa polisi kwa sababu alitoka he was ex committee na alitoka last year, na hangetaka kurudi kwa Kamiti kwa sababu aliteseka sana.
Msichana huyo alinusurika na kusalia peke yake. Wenyeji wanamfahamu jamaa huyo aliyetoka jela ya Kamiti mwaka jana kama jirani ambaye wasingemdhania kuwa muuaji. Polisi wanachunguza iwapo jamaa huyo alikuwa na makosa gani kabla ya kufungwa jela Kamiti na vipi aliweza kuachiliwa huru. Kulingana na polisi, mwanamke aliyeuawa alianza kuishi na mwanamume huyo mwaka jana alipotoka jela. Hata hivyo, duru zasema kuwa huenda mzozo wa kimapenzi kuwa chanzo, kwani adaiwa kuwa mwanamke huyo alikuwa na uhusiano na mtu mwingine na hata kuzaa naye mtoto huyo aliyeuawa wakati mwanamume huyo alipokuwa gerezani. Agnes Penda, KTN.